Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana.
Bwana asifiwe, na tunawasalimu tena katika jina la Bwana, na tumeshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake kutuleta tena kwa mitambo ili watu ambao wako nyumbani waendelee kusikia neno la Bwana. So we really thank God for giving us yet another chance to come to you through YouTube and also through WhatsApp. And we really thank God for what He has been doing. Let us pray for the word of God. Our Father and our Lord, in Jesus' name, this morning we come before your throne of mercy. We want to exalt your name on high. We glorify your name because there is none like you, Abba Father. We worship you for giving us another opportunity and another chance to come and hear from you. And Father, we commit ourselves before you this wonderful morning. As Father, we hear your word, how we pray, Jehovah King of Glory, that you're going to speak to us in Jesus' name. Abba Father, as I speak your word, I pray for anointing that comes from above. In the name of Abba Father, we bless you and we exalt you. For this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. So thank you. Today we are having our readings from the book of Isaiah chapter 40 from verse 28 up to verse 31. Na nitasoma na Kiswahili. Nayo neno la Bwana linasema, je, wewe haujui? Husikii? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazizunguki. Huwapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hilo ndilo neno la Bwana. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao tunapitia. Ni wakati mgumu sana. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu linajidhihirisha kwamba yeye bado ni Mungu na angali pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na tumesikia ya kwamba ni Isaia, nabii Isaia ambaye alikuwa ananenewa na Mungu mambo haya. Na kwanza tumesoma likiwa swali ya kwamba je, wewe hujui? Hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana Mungu muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Bwana asifiwe. Ni kwamba Mungu tunayemwamini hazimii, si kama sisi wanadamu, wakati mwingine tunazimia, wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine tunalala, lakini ni kwamba Mungu yeye mwenyewe hazimii. Tunapomwamini Mungu, tunapomtegemea, yeye ni mwaminifu wa kuandamana nasi hata wakati ambapo tumelala, yeye halali, kwa sababu sio kama mwanadamu. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati huu ambapo tumeishiwa sana na nguvu kazini mwetu, ni kweli hatuendi kazi kama vile tulivyokuwa tunaenda hapo mbeleni. Ni kweli biashara zimedhoofika. Ni kweli hata maisha ya kila siku yamebadilika. Lakini Isaia alipokuwa anawanenea wana wa Israeli akawaambia, huwapa nguvu wazimiao. Ni kweli kunaweza kuwa na wakati wa kuzimia, lakini Nguvu. Bwana asifiwe. Na tukipata nguvu tutaweza kuendelea mbele na safari kwa imani. Bwana asifiwe. Tutaendelea mbele kusikia kwamba humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kunaweza kuwa hatuna uwezo wa kufanya mambo mengi wakati huu ambapo tumekuwa na huu ugonjwa. Hata ni kweli safari haziendeki. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu kama mimi niko na wazazi na saa hii siwezi watembelea, kumefungwa. Na ni kweli wakati unasikia unatamani kutembea, hawezi tembea mpaka huko, tunaweza zimia, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba yeye atatuongezea nguvu kwa sababu hatuna uwezo wakati huu. Nashukuru Mungu kwa sababu hapo mstari wa 30 kitabu ama Biblia inatuambia hata vijana watazimia na kuchoka. Na najaribu kutafakari vijana wakichoka, na vijana ndio tegemeo katika jamii kwa sababu wanakuwa na nguvu. Lakini neno limetuhimiza kwamba vijana wanaweza choka na wanaweza lemewa, ingawaje wako na uwezo wakati huu. Hata wazee, kama vile Biblia inaendelea kutuambia, na wanaume, vijana wataanguka. Kama sasa mtu akitaka kwenda kutibiwa Uleni hawezi enda. Hivyo ni kumaanisha unaweza kuwa na pesa lakini hauwezi ukaenda kupata matibabu nchi ya ng'ambo. Na ni mahali ambapo tulikuwa tunategemea, ni mahali ambapo tulikuwa tunaona usaidizi wetu unaweza toka huko. Ukiwa na pesa unaweza enda na ukimbie na ulipe hata kama ni ndege uende na utibiwe. Lakini wakati huu hawezi enda, kumaanisha yes, uko na pesa lakini haziwezi kukusaidia. Ni the same na kusema, it's just like saying yes, you have whatever it takes, but the money which you have cannot help you, particularly at this moment, because the Bible has stated that ya kwamba tunaweza kosa hiyo nguvu na huo uwezo. But the Bible is encouraging us today, but so long as we are putting our trust in God, so long as our hope is in Christ, everything will be well. Bwana asifiwe. So I want us to conclude with the verse 31 that says, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, hawatapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. That is the hope that the Lord is giving us today, that we are going to walk, that we are going to fly in these circumstances, that God is going to raise us up. We are going to make it in Jesus' name. That is so encouraging. And when we are waiting upon the Lord, my brethren, I want us to encourage ourselves that yes, we must be prayerful as we continue to wait upon the Lord. Be there. Take your time to pray. Seek the face of the Lord. At the same time, take your time to read the Word of God, because the Word of God continues to encourage us even at such a situation, even at a challenging time as we are passing through. Praise God. I want to speak to young people now that they are in quarantine, they are not going for work, they are not going to school, they are staying at home. There is hope in Christ Jesus. Kunalo tumaini ndani ya Bwana. Bwana asifiwe. So long as we are going to wait patiently upon the Lord, that time is coming when everything will go back to normal, because we believe and trust in a mighty God. Praise God. So may God help us. It is also good when we are at home.
It's very important. Now that maybe you feel you are all alone, it's good to know that you are not alone. There is God who is with his people, and he is together with you, and he is together with me. And by the end of the coronavirus, I know that God will take us back to church where we shall celebrate and give glory to God for his protection. So don't just feel that you are alone, because when God is with us, when God is walking with us, he's going to re-energize us. He's going to walk with us. He's going to give us the strength to overcome in the mighty name of Jesus. So be blessed. May God be with you as we wait upon the Lord, as we continue to dwell in the shadows of the most living God. May we pray. Our God and our Father, in the mighty name of Jesus Christ, we exalt you above everything. We declare of your goodness and mercies, Lord. And above everything, Father, we thank you for the opportunity of hearing your word this morning. Abba, Father, Jehovah, King of glory, it's true we don't have the strength of going on or moving forward, oh God. But you have encouraged us, Lord, that, Lord, you are going to renew our strength, and that we are going to walk, and that, Father, we are going to fly like an eagle, because you are our strength. We worship you, Lord, and we give you all the glory. Even, Father, as we continue to walk through this challenge of COVID-19, Abba, Father, we declare the Lord, you are going to fight this battle for us. And by the end of it all, oh God, we shall come out victorious in the mighty name of Jesus. So, Abba, Father, we lift your name on high and declare that you alone is our God. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. God bless you so much.
Come on. Tena mara
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
wewe Baba wetu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
mfalme wa wafalme,
unastahili kuabudiwa,
hey.
Tusikie vigelegele vya Dar es Salaam vikiinuka.
unastahili wewe Yesu,